Ya wa 92.5 bado uko na mimi kwenye kipindi hiki cha mapenzi kinachokwenda hewani kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Na sasa hivi naingia kwenye segment ambayo inaitwa Barua ya Mapenzi. Ni segment ambayo umekuwa msikilizaji ukishare na mimi hapa kile ambacho kimekusibu kwenye mahusiano yako ya kimapenzi. Kama uliumizwa ama ulipata tabu sana mpaka kuja kumpata mwenzi, ama chochote ambacho unakumbana nacho sasa hivi ambacho kwako ni kikwazo, basi unanitumia mimi hapa barua na mimi naweza kuiwakilisha kwa wadau wengine, na hatimaye baadaye tunaweza kukupatia antidote. Barua yangu ambayo niko nayo hapa mkononi kwangu inatoka kwa ndugu yetu ambaye anaitwa, come on, jina acha tuliweke kwenye mabano. Anasema, siwezi kumsamehe mke wangu, ametembea na mkurugenzi wa ofisini kwake. Baada ya kupoteza kazi yangu niliyumba sana. Niliwaza nitaishi vipi mimi bila kazi hapa mjini. Hata hivyo nilijipa moyo kwamba kwa kuwa mke wangu ana kazi, basi mambo madogo madogo yatasumbua. Wakati huo nami nitakuwa na kazana kutafuta kazi nyingine. Kumbe nilikuwa nimekosea kuwaza hivyo. Ilianza taratibu kama mzaha. Waifu akawa anachelewa kurudi na kuja kuanzia saa 5 usiku na kuendelea. Na alikuwa akiniambia kwamba wanalazimika kufanya kazi overtime. Baada ya wiki kadhaa visingizio vikaisha, akawa hana cha kusingizia tena. Akawa anakuja usiku ule ule mwingi bila kunisemesha chochote, na anapitiliza chumbani kulala moja kwa moja bila kula wala kuoga. Nikawa ninajiuliza kwa biology ya wanawake ilivyo na joto la daa, inawezekana vipi waifu akarudi na kulala tu bila kuoga? Lazima kuna kitu. Na chakula je, ina maana nalala na njaa? Nikasema nitapata tu majibu ya maswali haya, only time will tell. Hadi napoteza kazi yangu sikuwa na miliki gari wala waifu hakuwa nalo. Baada ya hizi harakati za kurudi usiku mwingi na kutoshinda home weekend nzima, hatimaye waifu akanunua gari Toyota ST. Nilikuwa naumia rohoni kwa suspicion, but sikujua where and how to start investigation on that particular matter. Hadi siku moja tulienda pamoja na wife kwenye gari lake na mdogo wake wa kike aliyekuja kutoka nyumbani kwao. Mimi niliomba nikae nyuma, wao mbele. Kabla hatujaondoka nikashangaa kuiona chupi ya wife bikini pembeni ya miguu yangu, tena ndani ya gari. Kwa kifupi, ile safari ilikufa. Nilimtoa ndani ya gari kwa kipigo kikali sana, nikitaka kujua kulikoni hiyo chupi iwe muhumo. Akawa hana cha kujitetea. Nikamfungia chumbani na nikachukua simu zake zote nikawa nazo sebuleni. Tangu kufunga ndoa sikuwahi kumpiga zaidi ya siku hiyo. Hapo sebuleni nilipitia meseji zote kwenye simu yake. Baada ya zoezi hilo niliridhika beyond reasonable doubt. My wife was seeing someone else. Na mtu huyo alikuwa ni mkurugenzi wake kazini. Na hiyo kampuni anayofanya wife ni ya huyo bosi. Nikamfungulia saa 3 za usiku na kumpa simu zake, nikaendelea na mambo mengine. Sikupata usingizi siku hiyo, nilikaa kwenye TV nikibadilisha channel mbalimbali. Saa 8 usiku alinifuata sebuleni, akapiga magoti, akaniomba msamaha kwa machozi kwamba hatorudia tena. Haelewi kwa nini alifanya vile. Sikumjibu, nikamwambia arudi alale. Nikaconclude kwamba sina mke, nikaazimia kwamba nisilete fujo. Kwa hali nilionayo nijifanye tu mimi ni mjinga, huku moyoni nikijua sina mke. Halafu niendelee kufight, nikifanikiwa niachane naye, niendelee na maisha yangu. Waifu alipretend kwamba ametubu na ameachana na yule jamaa, lakini kwa siri aliendelea naye. Hakujua kama mimi najua yule mpenzi wake ndiye bosi wake kazini. Alikuwa amenidanganya kwamba ni mteja wa kampuni yao na kwamba hawaonani tena. Kunipumbaza kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Ijumaa. Alikuja na bahasha akanipa, ilikuwa na milioni 2 za noti za 10,000 10,000.
Akaniambia amepata kazini mara baada ya kufanya deal. Nikazipokea nikaziweka benki ili kunifull. Kila siku mbili tatu au wiki alikuwa ananiletea pesa 500,000 na kuendelea, nami nikawa nazitunza pesa hizo benki nikiwa ninakusanya mtaji. Nikaanza kufanya shughuli zangu za kibiashara. Kidogo kidogo mambo yangu yakaanza kuwa mazuri kwa pesa hizo za uzinzi wa waifu. Yeye kwa kipindi chote anaamini kwamba amenifanya mpumbavu, akienda kulala kwa hotels na huyo jamaa, wakati mwingine akiaga na kwenda safari kikazi, kumbe yupo humu humu da. Nami nikajifanya mjinga, nikajiimarisha. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Hatimaye mkurugenzi akapata msichana mpya kazini. Ikaonekana mke wangu ametemwa, yupo tu nyumbani. Namwacha hapo asubuhi, naenda kwenye business zangu, narudi jioni. Nikimuuliza kulikoni, analia tu, yupo frustrated. Ndipo nikapata chanzo, kikanieleza yaliyotokea huko kazini kwao. Mapenzi na bosi yamefika mwisho. Nimeishi kwa mateso rohoni kwa miaka 4, huku nikificha hasira yangu, nikishiriki tendo la ndoa ili kumhadaa huyu mzinzi bila ya yeye kujua. Sikuwahi kupata wazo la kufumania kwa kuwa nilijua nitaharibu mpango wangu. Wiki hii najiandaa kuhamia kwangu, ingawa ni vyumba viwili sitting room, but it is my home. Naenda kuanza upya, nasamehe mtoto pia. Nitapata mwingine. Kwanza sina imani kama ni wa kwangu. Nitaondoka na begi tu. Yote 9, 10 nimepona rohoni. Nasikia amani sana. Kusamehe ni msamiati kwangu kwa sasa. Hatua hii niliipanga miaka 4 nyuma. Ama kweli poteza kazi ndo ujue sura halisi ya mkeo. Sasa kabla sijahama ndio nimekuja kwenu mnishauri kuhusu uamuzi wangu huu. Wana wa Ocean of Love, Kakabra, naombeni ushauri. Je, niko sahihi?